Karibu.
Katika Shamba Shape Up
Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii
tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji.
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao,
Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi.
Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima.
Kwenye safari ya Shamba Shape Up. Bomet iko sasa.
Jambo na karibu.
Kwa Shamba Shape Up.
Leo tuko katika milima ya Bomet.
Na tunatembelea familia ambayo inaishi huko juu mlimani,
Na sio mandhari tu peke yake ambayo inapendeza.
bali na kuwa na shamba nzuri na kuwa wakulima shupavu.
Kijana wao Nelson anaweza kuundia kitu chochote kweli.
Haya basi, twende tukutane nao tujijuze mengi.
Twende basi.
Twende.
Wa, hii inasisimua sana. Nelson ameunda tingatinga nyumbani.
Tony, hii kwa hakika ni jamii ya kuvutia.
Tuko Bomet na tunatembelea jamii ya Koech.
Wakulima Rose na Christopher na kijana wao mvumbuzi Nelson na mkewe mwenye talanta sawia Jennifer.
Jamii shupavu.
Nimekuwa mkulima kutoka mwaka wa 2005.
Kitu chenye ilinivutia kwa ukulima ni baba yangu mzazi alikuwa mkulima. So hapo nikaona kuna pesa kwa hii mchanga, na sio pesa kidogo, pesa mingi.
Shamba lao lina ukubwa wa ekari 6, mmea kuu ukiwa ni parachichi au avocado. Wana zaidi ya miti 300.
Wana ng'ombe.
Na wanakuza mboga mboga pia.
Hebu twende tukutane nao. Jambo, jambo.
Jambo sana.
Jambo!
Mzuri sana.
Karibu.
Jennifer na Nelson, habari zenu?
Mzuri sana.
Mko salama?
Tuko salama.
Christopher na Rose.
Yes.
Habari yenu?
Mzuri sana.
Habari ya Bomet.
Mzuri kabisa.
Sasa Shamba Shape Up tumewatembelea, na jinsi ambavyo mnajua Shamba Shape Up akija shambani tuna mambo mbili matatu ya kufanya.
Yeah.
Kabla tujaanza kazi, huwa tunakita hema yetu ili tuweze kujipanga, alafu tuje tuwaone baadaye.
Haya basi, tutaonana
Haya, baadaye.
Haya, tuonane.
baadaye. Sawa sawa.
Hawa wakulima wanafanya vyema, lakini kila wakati kuna kitu tunachoweza kufanya.
Kweli kabisa Karo, na sasa vile naona hema imeshafungwa na tayari, nafikiria naweza kuanza na ng'ombe. Nimemwalika Jackie Kiprono kutoka CKL Africa kuja kukagua ng'ombe wao. Rose na Christopher wana bahati mbaya na uzazi wa ng'ombe wao. Mmoja ameshindwa kupata ujauzito zaidi ya miaka 3. Na Jackie tayari ameshagundua tatizo. Ng'ombe wana kupe. Lakini je, kupe na minyoo wanaweza kuzuia ng'ombe kupata ujauzito? Asanti sana Jackie kwa kufika. Basi elezea mtaalamu wetu changamoto ambazo uko nazo.
So ile changamoto ile tuko nayo kwa ng'ombe ni maneno ya ng'ombe kutopata mimba. Tunaweza kupata sasa moja kama hii ng'ombe sasa imesagiwa mara ngapi? Mara tatu.
Nimetembea, nimeona ng'ombe hawa wanatoa hiyo machozi. Inamaanisha ng'ombe wako na minyoo. Ngozi yao ukishikashika hivi inatokana. Na ingine ni hiyo kuendesha. Na mwili yao itakuwa sawa kama wataendelea kukaa hivyo. Na ya tatu, nimeona kupe wengi sana kwa ng'ombe wote.
Hebu tulinganishie kwa nini minyoo na kupe wanaharibu hali ya ng'ombe kupata mimba.
Minyoo ya ndani wanaishi ndani ya ng'ombe. Na hiyo wanakula chakula yenye ng'ombe wanakula, na bado wanafyonza damu. So ukiwa unataka ng'ombe yako akuwe mzuri, itabidi utoe hao minyoo wa ndani ili ng'ombe akuwe na afya mzuri. Akikula chakula ni ng'ombe anatumia, si wanakawa na minyoo. Na ya pili, kupe wa nje wanafyonza, wanahuma. So hiyo kunyonya damu ya ng'ombe inaleta ugonjwa ya anemia, na bado italeta ugonjwa ya East Coast fever, hiyo ugonjwa ya kupe. So itabidi tutoe kupe, utoe hiyo minyoo Na pia ulisha hao ng'ombe vizuri.
Unapatia ng'ombe wako dawa za minyoo na unawapatia lini?
Miezi 3.
Baada ya miezi 3.
Miezi 3.
Ni vizuri hivyo?
Ni vizuri hivyo kwa ng'ombe wakubwa, lakini kwa ng'ombe wadogo wale wako chini ya miezi 6 inabidi wapatie kila mwezi.
Ni makosa gani ambao wakulima wanafanya wakati wanaponyunyizia dawa kwenye ng'ombe wao?
Labda niulize mkulima, kwa wakati wake wa kila siku ananyunyizia dawa ng'ombe wakiwa wapi?
Tunanyunyizia pale ya kukamuliwa.
Dawa ya kupe ni sumu, haifai kukutanishwa na mahali kuna maziwa, na maziwa ni chakula. Tapendekeza sana mkulima achenge mahali kwingine tofauti na mahali pa kukamua, ili aweze kuosha ng'ombe pale na bado aweze kupatia dawa ya minyoo akiwa pale.
Pahali ambapo mkulima anaweza jenga hiki kifungulio ni kama wapi kwenye shamba?
Mbali na mahali anakama, na ikue mahali upepo haiwezi furuka na chini ikue ni Laini.
laini. Aha.
Yes.
Unajua mimi nikiangalia hivi naona kama kuna mahali kama hapa kwenye shamba. Kwa hivyo acha mimi niende nishughulikie hayo. Wewe na mkulima mnaweza anza kuchanganya hii dawa ndio tuweze kunyunyizia na pia kuwapatia dawa za minyoo. Sawa sawa. Haya, tutaonana baadaye. Haya. Hebu tujenge kizimba. Inatakiwa kuwa umbali wa kutosha kutoka eneo la kukamulia. Hii inahakikisha upepo haubebi dawa ya kupulizia na kuharibu maziwa. Wakati tunajenga, Jackie anaandaa dawa ya kupulizia kupe tayari. Kwa vimelea vya nje kama kupe wa samawati, changanya mililita 20 za grenade kwenye lita 20 za maji. Kila ng'ombe anahitaji lita 5. Hivyo bomba ya lita 20 inatosha kwa ajili ya ng'ombe 4. Wakati huo huo, kizimba kinaendelea vema. Kubwa unapaswa kuwa mkubwa kidogo kuliko ng'ombe wa kawaida, ili mara tu ng'ombe anapoingia asiweze kugeuka au kujiumiza wakati anahangaika. Muda wa kuleta ng'ombe wa kwanza inatoshea vizuri. Kutibu vimelea vya ndani kama minyoo, tunawapa Nefluc. Tumia mkanda wa uzito kupata kujua uzito wa ng'ombe. Hii ni muhimu sana ili uweze kujua ni dozi gani sahihi kwa ng'ombe wako. Angalia nyuma ya chupa kuona kiasi gani cha Nefluc ng'ombe anahitaji. Kwa ng'ombe mwenye uzito wa kilo 300, mpe mililita 30 za Nefluc. Tumia bomba la sindano kusambaza Nefluc kwenye mdomo wa ng'ombe. Kwa ajili ya ng'ombe wakubwa, rudia kila baada ya miezi 3. Na sasa kwa ajili ya vimelea vya nje, kwa mfano kupe. Dawa ya kupulizia ya kupe ina sumu. Hivyo hakikisha unavaa nguo za kujikinga kabla ya kupulizia. Pulizia ng'ombe kutoka chini kwenda juu, kisha kutoka nyuma kuja mbele. Hii inahakikisha dawa inaingia vema ndani ya ngozi ya ng'ombe. Hatutaki dawa kutiririka juu juu. Pulizia kila wiki ukifuatia maelezo kwenye pakiti. Baada tu ya ng'ombe kuwa huru kutoka na kupe na minyoo, uwezekano wa uhamilishaji au AI kufaulu na ng'ombe wako kupata ndama ni bora zaidi.
Rose anataka kupanda maharage msimu ujao na angependa kupata mkopo kumsaidia kwenye gharama. Wakati benki zimeombwa kuwapa wakulima mikopo, kitu cha kwanza watahitaji kujua wapi shamba linatengeneza faida zaidi. Ukubwa wa faida ya shamba utabainisha kiasi cha mkopo benki inaweza kupitisha. Hivyo tumemwalika Albert Bundi, mtaalamu wa fedha, kuelezea jinsi ya kupata mkopo kwa ajili ya gharama za kupanda.
Wakati wa kupanda huwa tunaambia mkulima anajipanga mapema, anatengeneza hiyo makadirio jinsi ile pesa itatumika. Mkulima ataona kwamba kwa zile activities zingine kuna zingine akona pesa na kuna zingine hana ile pesa ya kutosha. Hayo sasa ndio tunaangalia, alafu tunampatia nini mkopo kulingana na ile uwezo wake wa kulipa na zile vitu zenye anaenda kununua. So huwa tunahimiza mkulima ufungue account. Nikiangalia ile account kuna loan inaweza kupatia bila kukuitisha nini security.
Security.
Kama account ilikuwa inatumika vizuri, Na unahitaji pesa, nitaangalia ile akaunti nione kuna uwezo, nitakupatia hiyo pesa uende ufanyie kazi.
Kufungua akaunti ya benki na kuweka kumbukumbu nzuri ni hatua za mwanzo za kupata mkopo. Kumbukumbu nyingi ulizonazo ndio urahisi kupata mkopo pale unapohitaji. Lakini je, benki inasaidia wakulima katika njia nyingine?
Pia sisi kama bank tunampatia agronomical support, ile maarifa jinsi ya kupanda mimea, kupalilia mimea, kuchunga mimea mpaka afanye nini, mpaka auze mimea. Yes.
Kwa hivyo ni kama wanafaidika zaidi
Asante sana.
Kabisa, because mkulima akiwa na ujuzi wa kufanya kazi kwa shamba, sasa ukimuongezea pesa, ile mazao inaenda ikiongezeka zaidi.
Kweli. Twende basi tujue ukweli,
Karibu.
Yes.
tujue mbichi na mbivu. Mko tayari?
Kabisa.
Yeah, tuko tayari.
Sawa sawa. Rose tayari ameshaandaa eneo la shamba kupanda maharage. Hivyo, hebu tuone jinsi benki inavyoweza kumsaidia na ushauri.
Naona tuko na mbolea hapa na pia kuna maharagwe hapa. Sasa tuko tayari na lazima tuweke mistari ikuwe mzuri, ndio maharagwe yetu ikuwe kwa line mzuri. So mkulima akiweka hivyo, next thing hatutaki maharagwe yetu ikuwe karibu sana. So kutoka shimo moja mpaka ingine inakuwa na upana wa sentimita 20. Alafu kwenda chini shimo inakuwa sentimita 10. Hii ni muhimu kwa sababu tunataka maharagwe yetu ikuwe na nafasi ya kuwa na hewa safi, pia na kuwa na chakula ya kutosha.
Hiki kikishafanyika, tunahitaji kufanya mshororo mwingine. Nafasi kati yazo ni sentimita 45. Hivyo tuna sentimita 45 yetu hapa na sentimita 45 nyingine hapa.
Alafu kishafanya hivyo unaweka mbolea.
Ongeza kifuniko cha chupa kimoja cha mbolea kwenye shimo la kupandia.
Alafu aweke mbegu mbili kwa kila shimo.
Kila mara tumia mbegu zilizoidhinishwa. Kwa namna hii unahitaji tu kuweka mbegu moja kwa kila shimo. Ina uhakika wa kumea.
So wakati tunarudisha mchanga inakuwa kidogo tu, sio mingi sana. Tumefanya vizuri. Sasa tumepanda maharagwe yetu na tunangojea sasa baada ya siku 7 zitakuwa zimeanza kumea.
Hivyo tu tayari. Kazi nzuri kila mmoja.
Sikujua tena kwamba naweza pata loan kama mimi mwenyewe. Nilikuwa nafikiria tu wana deal na groups. So nilifurahia tulipoongea nao, wakatupatia ushauri juu ya kupanda maharagwe.
Karo, waendeleaje?
Naam Tony. Mimi naendelea sawasawa. Je, wajua kwamba ni muhimu sana kuweka rekodi?
Bila shaka inawezesha wakulima kujua wakati wa kupatia ng'ombe dawa za minyoo na pia kupulizia.
Wakati unapoweka rekodi inakusaidia kutengeneza bajeti ambayo itakusaidia kununua pembejeo.
Na si hayo tu, kwa sababu
Baada ya mapumziko
tunataka kujua kuhusu kusimamia Calliandra kwa ajili ya lishe ya ng'ombe
na jinsi virutubisho vinaweza kutuweka imara na wenye afya.
Karibu tena
Kwenye Shamba Shape Up.
Tuko Bomet
Na tumetembelea familia ya Koech.
Tumeona jinsi ya kushughulikia vimelea katika ng'ombe
na jinsi baadhi ya mabenki zinavyoweza kusaidia kifedha na kiushauri wa kilimo.
Lakini pia tunataka kujua kuhusu kusimamia Calliandra kwa ajili ya lishe ya ng'ombe
na jinsi virutubisho vizuri vinavyoweza kusaidia familia kuwa imara na yenye afya.
Na bila kupoteza wakati wowote, Twende kazi.
Twendeni kazi. Twende.
Malisho yenye kiwango bora ni muhimu kwa ajili ya ng'ombe kufanya vema. Kuna malisho mengi jamii ya kunde kama vile Gliricidia na Lucerne ambayo ni mazuri kwa malisho kwa ajili ya ng'ombe wako, kwani yanampa protini. Leo tunaangazia moja inaitwa Calliandra. Unapopanda Calliandra yako mwenyewe, utakuwa na virutubisho vya protini kwa ajili ya ng'ombe wako mwaka mzima, na unaweza kuokoa pesa kutokana na kutonunua visisimuzi au vichangamshi. Tumemwalika Bwana Moses Buloa kutoka World Agroforestry au ICRAF kumpa Rose ushauri kuhusu namna mzuri ya kusimamia Calliandra. Haya Rose, kwa nini ukapanda mti huu wa Calliandra?
Okay, nilipanda hii mti wa Calliandra niliposikia iko na proteini kwa ng'ombe wangu nikichanganya na lishe nyingine.
Aha, kuna manufaa ingine ya huu mti.
Calliandra iko na manufaa mengine mbali na kulishia ng'ombe. Calliandra pia, kama wewe ni mfugaji wa nyuki, maua yake inakuwa ni chakula kizuri cha nyuki ili wakupatia asali bora. Na pia Calliandra inaongeza virutubishi katika udongo ili mimea yetu ipate madini ikue vizuri.
Ukitazama Calliandra yake vile ameipanda katika nafasi hii, ukiangalia ameipanda mahali pazuri kwenye shamba na ameipanda kwa njia ambayo inafaa.
Kwa hakika ameipanda mahali pazuri katika shamba. Naona ameipanda katika mwisho wa sehemu hii ya shamba. Lakini jambo lingine pia kuna pengo amewacha.
Pengo ziko wapi?
Iko hapa karibu, tuna sisi tunaweza ona.
Hebu tuone hizo pengo unasema.
Hii ndio ile nafasi nilikuwa nasema si vyema uache.
Okay.
Ni vyema uhakikishe kuwa umepanda miche yako kwa ukaribu, kwa nafasi ile inatakikana. Kutoka mche mmoja hadi mwingine uache sentimita 30 ama 50. Miche ambayo inahitajika kwa ng'ombe mmoja ili uweze kumlisha mfululizo kwa mwaka mmoja ni miche 500. Hiyo una uhakika kuwa ng'ombe wako atapata lishe la kutosha kwa mwaka mzima.
Wakulima, kumbuka, 30% ya malisho ya ng'ombe ya kila siku yanapaswa kuwa na protini. Hivyo, kama unalisha kilo 18, hizo ni kilo 6 za Calliandra kwa ng'ombe kwa siku.
Kuna changamoto nyingine Tony, nimeona si vyema uache magugu yamee pamoja na Calliandra yako kama vile unavyoona hapa.
Haya.
Tayari hata yamekuwa makubwa kuliko Calliandra yenyewe. So ni vyema uwe unaondoa kwekwe hata kama kuna magugu pia, ili kusiwe na ushindani katika kupata madini kutoka kwa udongo kati ya Calliandra yako na hata mimea.
Sawa.
Haya, changamoto ingine hapa.
Rose, Mwanatoni, tukiangalia hapa katika kupogoa hii Calliandra, vifaa vilivyotumika vilikuwa butu, yani havikuwa na makali ya kutosha. Inatakana kama unatumia ni panga, basi hilo panga liwe limenolewa kisawasawa ama kisu, ili ukikata kusiwe na vijiti ambavyo vimebakia, sababu Calliandra ikipasuka inapeana nafasi maji yapenyeze. Sasa mti wako unaweza oza.
Haya basi, Bwana Moses, utatuonyesha jinsi ya kukongoa miti
Na nakumbuka niliona yes.
ile sehemu pale. Hata mimi mwenyewe niliona, twende tuone. Twende.
Twende kabisa. Hii ni sehemu nzuri Tony, pamoja na Rose ya kuonesha vile tunaweza kupogoa. Ni kwa sababu ukiangalia haya matawi, ukiangalia kuna kimo cha karibu mita 1. Haya matawi basi yatakuwa na upana wa kama sentimita 1. Na ikiwa na sentimita 1 hivi ni rahisi kwa ng'ombe au mbuzi au mifugo wale ambao utakuwa unawalishia Calliandra wao kuweza kutafuna. Na madini yale yatakuwa hapo ndani, basi yatakuwa bado yako katika ubora unaofaa na katika kiwango kile ambacho kinahitajika na mifugo. Kwa hivyo ni vyema mahali ulianzia mpaka mahali utamalizia. Ukija rudi mahali ulianzia utakuta matawi yashafika tena mita 1. Kwa hivyo ukiwa na miche 500 kwa kulishia ng'ombe moja itakuchukua muda wa miezi 2 hadi 3 ndiposa urudi mahali ulianza tena.
Okay.
Na kwa wakati huo basi haya matawi yatakuwa yashatosha tena kupogolea.
Vichaka 500 vinavyovunwa kila baada ya miezi 2 au 3 vitampa ng'ombe mmoja malisho mwaka mzima. Vuna Calliandra kila miezi 2 hadi miezi 3. Vizuri ikiwa na urefu wa mita 1 na shina upana usiozidi sentimita 1.
Kabla hujapogoa, hakikisha kifaa unachotumia kama ni kisu ama panga kiwe na makali ya kutosha, ili wakati unapogoa uwe na mwelekeo mzuri wa kupogoa na magamba yasiwe yanabambuka, ili peane nafasi ya maji kuingia ama wadudu. Na wakati unapogoa utaanzia upande wa chini, alafu kuja utolee upande wa juu.
Oh. Okay, okay.
Kwa sababu gani tunafanya hivyo? Ukianzia chini ile gamba utakuwa ushalikata. Kwa hivyo ukikata ya juu ile gamba halitabambuka.
Okay.
Unaelewa?
Sawa sawa sawa.
Sasa itakuwa rahisi.
Mi nilikuwa nakata tu nikiona imeanza kusprout, mi naenda kukata. So nilijifunza kwamba unangojea mpaka ikue mita 1 kwa urefu ndio ukate vizuri, ukianzia chini ndio ukate juu, ndio isiharibu hiyo mti.
Karibu katika Shamba Shape Up, habari za kilimo kwa ajili ya Kenya. Katika wiki ijayo, tunatarajia mvua kidogo hasa magharibi mwa Kenya, maeneo mengine nchini yakibaki makavu. Kutakuwa na manyunyu ya mvua ya chini ya milimita 15 Turkana na sehemu za Marsabit. Kwale na Taita Taveta wanaweza kupata rasharasha za mvua mpaka milimita 25 na baadhi ya sehemu za Kajiado ikipata mpaka milimita 50. Magharibi mwa Mlima Kenya na kaunti za katikati mwa Kenya kama vile Samburu, Nyandarua, Murang'a na Embu huenda wakapata mvua kati ya milimita 5 hadi 25. Nairobi na Kiambu zitapata mvua kidogo sana chini ya milimita 15. Bonde la Ufa la kaskazini na katikati kunatarajiwa kuwa na mvua ya milimita 25 hadi 50. Hii inajumuisha Pokot Magharibi, Trans Nzoia, Marakwet na Baringo. Kusini mwa bonde la Ufa itapata mvua viwango tofauti. Nakuru, Bomet na Narok kutakuwa na mvua hadi milimita 25. Ukanda wa magharibi na kaunti za Nyanza kunatarajiwa mvua kiasi kuanzia milimita 15 hadi 50. Hii inajumuisha Bungoma, Kakamega, Vihiga, Siaya, Homa Bay na Nyamira. Wakulima, tunatarajia kuwa mvua za muda mrefu zitaanza wiki ya tatu au ya nne ya mwezi huu wa tatu na kuendelea mpaka mwezi wa tano. Kama uliandaa shamba mapema, huu ndio wakati wa kutia chokaa ya kilimo na mbolea ya samadi na uilimie vizuri kwa mchanga ili kuboresha virutubisho kwenye udongo. Kumbuka kupanda mbegu zilizoidhinishwa na kukomaa mapema. Kupata hali ya anga inayolenga eneo lako na aina nzuri ya mbegu ya kupanda kwa kaunti yako, wasiliana na iShamba kwenye 0711 082 606. Mimi ni Brenda, tuonane wiki ijayo kwenye Shamba Shape Up, habari za kilimo kwa ajili ya Kenya.
Ah, Jennifer na Nelson.
Yeah.
Hey jamani, nini inaendelea hapa?
Karibu, karibu, karibu. Ni trakta.
Tractor. Ni nyinyi mmejitengenezea?
Sisi wawili.
Hey!
Kitu yenye nimejivunia kwa hii kazi ya ufundi ni vile imenipatia mapato, na vitu yenye nimetengeneza ni trakta yenye naweza lima kashamba yangu kadogo na ka motorbike nimejiundia kutransport vitu kwa shamba. Mke wangu ananisaidianga kwa njia mingi. Hiyo ka trakta tumetengeneza na yeye.
Tangu nikiwa mdogo nilikuwa napenda kazi ya kuunganisha mawaya ya stima, na wakati tuseme kuna hitilafu fulani nyumbani, tuseme fundi wa stima amekuja, napenda sana kuangalia vile anafanya kazi yake, na nikaona siku moja hata mimi nitafanya hii kazi. Kulingana na Waafrika wanaichukulia kazi ya ufundi ni ya wanaume, lakini kwangu mi sikubali, nakataa. Sio ati ni wanaume peke yao wanaweza fanya hiyo kazi, kuna kina dada nao wanaweza fanya.
Karo. Yes. Hey, tumefika.
We are here.
Tumeshafika.
Karibuni, karibuni, karibuni.
Tumeshafika.
Karibuni, karibu.
Nini hiki mnachofanya hapa?
Tractor ambayo imetengenezwa nyumbani.
Nyumbani?
Eh?
Tuko hapa hata sisi kuunda kitu kingine zaidi, kizuri zaidi kuhusu afya ya miili yetu.
Yeah.
Mko tayari kujua nini inatengezwa na kuundwa?
Kabisa, kabisa, kabisa.
Basi tuingie basi tujue.
Haya.
Eh.
Nelson na Jennifer wamefanya kazi kubwa kuunda tingatinga hili. Sasa nataka wataalamu wetu wasaidie kutufundisha jinsi ya kutengeneza miili yetu. Na inaonekana serikali imekuwa ikitusaidia. Yote ni katika chakula kilichoimarishwa. Na kwa kawaida, unga ulioimarishwa unatumika kutengeneza vyakula kama vile ugali na chapati.
Kuboresha chakula ni kuongeza madini ambazo zinasaidia mwili kwa njia mbalimbali. Kuna madini na tunaita vitamin A, kuna pia tunaita zinc na pia kuna tunaita folate kwa Kiingereza.
Kwa nini tunaboresha chakula?
Kwa nchi yetu ya Kenya, watu wengi wako na ukosefu wa madini mbalimbali. Ndio maana serikali kupitia Wizara ya Afya imeamrisha processors wote wenye wanatengeneza ama wana process unga kama unga ya ugali, unga ya chapati na mafuta ya kupikia, lazima waboreshe hizo vyakula na madini kama ya vitamin A, vitamin B, folate na zinc.
Kwa hizo vyakula kwa sababu inakosekana kwa jamii ya Wakenya. Hizi vyakula ambavyo tunasema lazima iboreshwe zinatumika na jamii yote ama sisi sote kama Wakenya. Ndio maana tunaboresha hizi vyakula ndio tusipate hizo madini.
Kwa mfano, kuna madini yanaitwa folate. Folate ni muhimu sana kusaidia katika ukuaji wa mtoto haswa akiwa bado katika tumbo la mama yake. Na mama mjamzito anapokosa kiwango kinachohitajika cha folate, huenda akapata mtoto ambaye ako na ile tunaita congenital malformation. Mtoto anazaliwa na kasoro fulani.
Hizo madini kama ya vitamin A inasaidia mwili kukua, inasaidia mwili kukinga magonjwa, inasaidia macho kuona vizuri.
Sasa nashangaa sana kwa wale ambao wanaishi mashinani. Pengine kazi yake ni kutoa mahindi pale shambani, anaenda kwa kisiagi, anasiaga, anapata mahindi yake, anakuja nayo nyumbani. Atawezaje kuboresha hii mahindi yake?
Sio tu unga ambao wa ugali ambao umekuwa umeongezwa haya madini, kwa sababu kuna unga wa chapati, mafuta ambayo tunatumia nyumbani kupika, na hata chumvi imeweza kuwekwa iodine, na hayo ni madini muhimu sana katika mwili yetu. Kwa hivyo japo mtu hatapata haya madini kwa ugali peke yake, kuna njia zingine kwa vyakula vingine ambavyo anaweza kupata haya madini.
Niko na swali. Je, nitazipata wapi?
Hizi vyakula zinapatikana kwa maduka zetu hata zenye ziko karibu.
Sasa nitajuaje hii unga ya chapo ama ya ugali imeboreshwa?
Jinsi chenye utajua kuwa hii unga ama hii chakula kimeboreshwa inakuanga na alama. Ukiona tu alama ya mviringo ambayo ni ya blue in color, lakini ndani yake kuna mtu ni kama anataka kukimbia, lakini ni ya kijani kibichi, na chini yake imeandikwa kuboresha afya, Ministry of Health, utajua hiyo chakula kimeboreshwa.
Sikuwa najua maana yake, nilifikiria tu ni labda inastahili tu ikuwa hapo, lakini sikuwa najua maana yake.
Nilikuwa naona hiyo logo, hiyo kitu yenye maonyesha mtu mwenye anakimbia. Nilikuwa nafikiria anga ni inainua afya ya wakimbiaji.
Hiyo ndio itakuwa kitu cha kwanza niangalie kwa bidhaa ambazo nitazinunua.
Nakuja Tony.
Shamba Shape Up kweli, vile jina yao inasema Shamba Shape Up. Wanakuja kweli kukusaidia kushape shamba yako, na wakija unapeana mafundisho ambayo hapo baadaye utakusaidia.
Nimeona nimeelimika, nimepanda juu ya ngazi.
Shamba!